Matatu huyo mume wako, muda hautoshi, lakini mume wako akija, na haya sisi vijana wadogo tunaweza tukatembea nao. Mimi ni katika, kama kuna haja ya ushuhuda ili tushuhudie sasa. Watu walicheka. Mimi nimefunga ndoa mwaka 2010.
Matatu matatu ya mume wako tumalize.
Mambo matatu mama yangu, dada yangu, shangazi kamfanyie mume wako pale anapokuja. Mlishe vyakula vya aina hivi tatu, na vyakula hivi vitapitia njia kubwa tatu. Mwanamke, mwanaume anapokuja anataka umuulize, baba pole na kazi. Ile pole na kazi mnajua habari yake, pana maandalizi mazito. Mvue ili gwanda ili gumu kulivua, nimetoka huko nilikohangaika, nisaidie kunivua. Alafu kishamaliza kunivua niulize, vipi, unanianza mimi au unaanza kilichopikwa? Ni maneno ambayo nafikiri kwa wanandoa ni sahihi kuyazungumza, wala sipepesi maneno. Alafu baada ya hapo kuna na maji pale mnayo yameandaliwa, na ile chakula kitaliwa katika namna tatu nilikuwa nazikusudia. Namna ya kwanza, mwanaume na mwanamke tunategemea alishwe kwenye tundu la kwanza, sikio. Usikubali mume wako na wewe usikubali mke wako akasikia kitu ambacho kitaenda kuudhi moyo wake. Mlishe chakula kizuri masikioni mwake, sifa ile kama mnakumbuka. Kitu cha pili, mlishe mdomoni. Imekuwa ni hadithi, yani ni hadithi alfurera urera, sasa hivi haipo. Yani kuchukua ulichokichukua ukamti, yani fanya kama unafiki fulani, na ukienda ukayafanya anaweza akakushangaa, maana hujazoea. Mlishe, pana siri kubwa. Nyinyi si wanandoa na hii ni kongamano letu. Mlishe tu, yani kama unazuga mlishe basi. Kilichobaki kule kulishana, baada vingine kulishana kule, basi mnafahamu ndio vitangulizi. Niseme mwenyekiti, nashukuru lile tundu jingine limefahamika. Asante sana, shukrani.
Haya haya, dawati oye!